Umeomba mwenyewe kwa sababu ya jambo fulani liondoke, lakini bado ning'ang'ania. Siku hiyo utashangaa kutakuwa na upenyo. Hiyo ni siku ambayo utaingia ngazi nyingine katika maisha yako ya rohoni na ya mwilini kwa kile utakachopokea kutoka kwa Bwana. Usiku wa tarehe 17 Ijumaa itakuwa ni usiku wa Koinonia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema Koinonia. Lakini Ijumaa ijayo inaitwa Kijana Changamka. Na wote hapa wote ni vijana, hebu mgeukie mwambie kijana changamka. Kwa sababu umezubaazubaa ndio maana huna hela. Changamka. Umezubaazubaa ndio maana hutuletei ushuhuda wa mambo makubwa kwenye huduma. Kijana changamka. Umezubaazubaa ndio maana huoi. Kijana changamka. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi tutakayokuwa tunaambiwa siku ya Ijumaa hii ya tarehe 10, lakini Ijumaa ya tarehe 17 ni usiku wa Koinonia. Ijumaa hii ni usiku unaoitwa Kijana Changamka. Changamkia fursa. Mji unazidi kuwa na watu wengi, alafu wewe hufanyi kitu chochote cha kutega pesa wanazokuja nazo. Mji unazidi kuwa na watu wengi, lakini wewe hutegi watu wakaokoka wakawaabudu pamoja na wewe. Bado upo upo tu. Changamka kijana. Kwa hiyo siku ya Ijumaa kutakuwa na mambo tutakayokuwa tunaambiwa, tutakayokuwa tunaombewa, tutakayokuwa tunasaidiwa kwa neno na kwa maneno ya kawaida, kwa nyimbo na kwa kila kitu. Kwa hiyo naomba sana uelewe hivyo. Kwa maneno hayo tayari waimbaji wetu wote mmeshaalikwa. Msipoonekana tutaelewana baadaye. Waimbaji wetu wote, mkesha wa tarehe 10 wa vijana msikose, wote mwepo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hata na kwaya muwepo, kwa sababu tutakuwa na nafasi yenu maalum. Sio mkesha wa vijana, wa kwaya hawapo, wakati kwaya nzima ni vijana. Kwa hiyo hakikisha mkesha tunakuwepo, kwa sababu kutakuwa na nafasi ya kuimba. Waimbaji wetu wote wa kujitegemea wote ni vijana, muwepo. Tutakuwepo kwa sababu tuna agenda maalum. Wote tuseme tutakuwepo kwa sababu tuna agenda maalum. Nafahamu kuna wengine hawapo, tutawakumbusha kwa simu. 1, 2, 3, tutakuwepo kwa kuwa tuna agenda maalum. Na wale wasiokuwepo tutawakumbusha kwa simu zetu. Amen. Tumeelewana wana wa Mungu? Punga mkono wako kama umenielewa. Fanya namna hii. Usifanye hivi, maana kufanya hivi ni kuagana. Fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema nitakuwepo kwa sababu nina agenda maalum. Mimi huwa nampenda Mama Chibaya. Huyu si mtu mzima huyu, lakini mkesha wa namna hiyo hakosi. Yaani anaelewa mambo. Hebu sema Mama Chibaya anaelewa mambo. Kwa hiyo uwepo Ijumaa hii inayokuja na Ijumaa ya tarehe 17. Hiyo zo siku mbili ni za agenda maalum. Never miss. Don't you dare to miss. Sema yes. Sema yes sir. I will never miss. Tayari umeshajua Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't you dare to miss. Ehe, jibu. Sema yes sir. I will never miss. Haya, 1, 2, 3. Don't you dare to miss. Uzungumza kama vile ni mwenyewe. Mbona unamumusa jamani? 1, 2, 3. Amen. Jipigie makofi. Mtu akikubabaisha tu huko mjini unamwambia yes sir.
Au unamwambia no sir. Ila akiwa mwanamke sema madam. Usije ukaniangusha ukasema sawa wakati ni mwanamke. Unasema madam. Tumeelewana jamani? Hebu sema yes sir. Sema yes madam kama ni mwanamke. Mungu akubariki sana. Naamini tumeelewana na Mungu awabariki. Na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kikao kile cha halmashauri kuu kilikuwa kikae mwezi wa pili kwa sababu ya mambo mbalimbali hatukuwa tumekaa, tunakaa leo. Kama una jambo lolote unapenda lizungumzwe, basi utampa mmoja wa mashemasi au mmoja wa wazee wa kanisa au mmoja wa viongozi wa idara, litajadiliwa. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niazime masikio yako kwa muda mfupi, nitakuwa nazungumza ujumbe katika siku ya leo unaoitwa Inuka Uangaze. Nataka kuzungumza inuka uangaze kwenye kila eneo la maisha yako. Inuka uangaze kimasomo. Inuka uangaze kihuduma. Inuka uangaze kwenye ndoa yako. Inuka uangaze kitabia. Inuka uangaze kiroho. Inuka uangaze katika huduma, katika taaluma. Inuka uangaze kwenye biashara. Usifanye biashara kiovyo ovyo. Fanya kwa ubora. Maana ya kuinuka na kuangaza ni kufanya kwa ubora. Lakini kuna kipengele hapo cha rohoni. Mara zote nimeona mtu anapoamua kutokea ndani yake na kusema hatua nilionayo siitaki, nataka hatua ya ziada, nataka niwe bora zaidi, Mungu huwa anamwachilia neema ya kuwa hivyo. Nakumbuka nimeshawahi kuzungumza maneno ya jinsi hii, lakini kwa lugha nyingine. Nikasema hivi, mwanadamu wewe uliyeumbwa una vitu viwili. Kwanza kwamba upo, umezaliwa ukawa umeshakuwa mtu mkubwa, watu wanajua upo. Unaweza ukaendelea kwenye kiwango cha kuwepo kuwepo tu, wakati husababishi chochote. Hiyo ni kuchagua. Lakini ubaya wa hiyo ni kwamba utakuwa mtumwa wa wengine, wale ambao wapo wakiwa wanasababisha mawimbi, hata kama ni mabaya au ni mazuri, wao wanaonekana, wanang'ara, wanaonekana kwa sababu wameamua kufanya vitu. Kuwepo kwao kuna mashiko, kuwepo kwao kuna matokeo, kuwepo kwao kuna athari. Sasa kwa kuwa wewe umeokoka, athari ya kuwepo kwako itakuwa chanya. Na haya ni uamuzi. Unachagua, unaamua ya kwamba mimi nitasababisha mambo, sitakaakaa tu. Utakapokuwa mtu wa namna hiyo, ndiyo maana ya kuinuka. Na neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya, tufungue wote kitabu cha Isaya, Biblia inasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Sio kwamba utakuzukia baada ya kuinuka. Tayari utukufu wa Bwana uko juu yako. Na Roho Mtakatifu anamwambia yule mtu, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Hiki ni Kiswahili cha zamani. Ukisema kwa Kiswahili cha kisasa, hili neno maana yake ni inuka.
Lakini neno hilo inuka linapunguza kitu kimoja. Maana ya neno ondoka kwa tafsiri ya hiyo ya Kiswahili cha kizamani na Kiingereza cha neno arise, kuna kipengele cha kwenda. Unainuka lakini huendelei kusimama. Unainuka unaanza kwenda. Kuna aina mbili za kusimama. Unaweza kusimama ukaendelea kuwa hapo hapo ulipokuwa, au unaweza ukasimama ukaanza kwenda. Anachokizungumza ni kusimama kutoka kwenye hali ya kulala au kusimama kutoka kwenye hali ya kukaa, halafu ukaanza kwenda. Ndicho ambacho Mungu anasema. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 2, Biblia ina maneno yafuatayo. Tutayatafakari kwa pamoja na andiko letu kuu la Isaya 60. Sura ya 2 ya kitabu cha Ezekiel, Biblia inasema maneno yafuatayo. Sura ya 2. Akaniambia, mwanadamu. Huyu ni Roho wa Mungu anamwambia Ezekieli, mwanadamu, simama kwa miguu yako. Huyu alikuwa ni Roho wa Mungu, na maadamu imeandikwa, ni Mungu anasema na wewe, ni Mungu anasema na mimi. Mwanadamu Emanueli, mwanadamu Katarina, mwanadamu Simtoe, mwanadamu Sakai, mwanadamu Rogate, mwanadamu Agnesi, mwanadamu Mama Chibaya, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Wewe mwenyewe unaelewa, wako watu wengine kanisani hawajasimama kwa miguu yao. Ili waje kanisani lazima wakumbushwe kumbushwe. Hawajasimama kwa miguu yao. Ili waombe lazima wasababishwe na wengine kuomba. Hawajasimama kwa miguu yao. Ili wafunge, wafanye maombi ya kufunga na kuomba, ni lazima kuwe kuna watu wanawahamasisha. Hivi hivi anaweza akamaliza mwaka hajafunga na kuomba. Anaweza akaacha kwenda ibadani mwezi, hashtuki chochote kwa sababu hajasimama kwa miguu yake. Mtu mwingine anaweza akawa anamtumikia Mungu, lakini hajasimama kwa miguu yake, kwa sababu wakiacha kumpa posho anaacha kutumika, wakiacha kumsifusifu anaacha kutumika. Hiyo maana yake hajasimama kwa miguu yake. Na Roho wa Mungu anasema kwa kinywa cha Isaya, ondoka, inuka, usimame, usimame uanze kwenda ukiwa umesimama kwenye miguu yako mwenyewe, usio umeshikiliwa, usimame mwenyewe kwa miguu yako. Hicho ndicho Mungu anasema na wewe. Kama kuna maneno mengi nitaongea ukasahau ninachosema, Mungu anasema wewe simama kwa miguu yako, halafu anza kwenda. Sababu ya kwamba bado hujainuka kiuchumi ni kwa sababu hujachukua hili agizo. Sababu ni kwa nini uko shuleni una felifeli ni kwa sababu hujachukua hili agizo. Sababu ni kwa nini uko kwenye huduma, labda ni mwimbaji, labda ni mwanamuziki, labda ni mhubiri, lakini uko viwango vya kawaida, hatuwezi kukutofautisha na watu wengine, hatukuoni kama unang'ara kwa sababu upo kawaida, hujachukua hatua inayosemwa na huyu nabii wa Mungu. Roho wa Mungu akamwambia, inuka, simama kwa miguu yako. Hata biashara, unafanya biashara ndio, mtaji ni wako, hata sehemu unayofanyia ni yako, lakini bado hujasimama kwa miguu yako, bado hujiamini, bado unalalamika lalamika, bado unalawama kwa watu wengine. Vitu unavyovifanya ni kwa kuigiza. Wewe mwenyewe hujitambui, Ukikatishwa tamaa na mtu unakata tamaa, kwa sababu hujitambui, bado hujasimama kwa miguu yako. Mtu mwingine yuko kazini ndio, lakini hajasimama kwa miguu yake. Anaweza kuambiwa chochote akafanya chochote. Ni mwanasiasa lakini hata wawezi wakakutegemea. Ni mwanasiasa CCM lakini kesho tu uko Chadema, kesho tu uko ACT Wazalendo. Wewe hujasimama kwa miguu yako. Kama umeamua kuwa CCM, unasimama kwa miguu yako CCM. Kama umeamua kuwa Chadema, unasimama kwa miguu yako Chadema. Kama umeamua kuwa ACT Wazalendo, unasimama kwa miguu yako ACT Wazalendo. Kama ni CUF, unakuwa CUF. TLP, unakuwa TLP. Hata wanaposemwa unayabeba kuwa ni yako, maana umesimama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine anakwenda kanisani, amebeba Biblia, wakimuuliza nilikuwa nimepita tu. Mwisho anaamua kuwa anaificha Biblia yake ili sijulikane kama alikuwa amekwenda kanisani. Nilikuona pale, nilikuwa nimeenda kumwangalia mtu namdai. Asijulikane ni mmoja wa hao, maana bado hajasimama kwa miguu yake. Angalia hatari ya kuto kusimama kwa miguu yako. Biblia hapa inasema, simama kwa miguu yako na mimi nitasema na wewe. Usiposimama kwa miguu yako, Mungu hatasema na wewe. Ndiyo maana unaweza ukasema ni mtumishi wa Mungu, lakini huna ufunuo wa kwako, ni ufunuo wa kuigiza. Unaweza ukasema na wewe ni nani fulani, lakini hakuna chochote cha kwako ulichokipokea kwa Mungu kinachokutofautisha na mtu mwingine. Biblia inasema usiposimama kwa miguu yako, Mungu hatasema na wewe. Kama ni mtumishi, huna ufunuo wako mwenyewe. Kama ni mwimbaji, huna neema inayokubeba mwenyewe. Chochote kile, ili uende, unahitaji neno la kukubeba. Unahitaji ufunuo unaokufanya uwe hivyo ulivyo. Watu wengine wakikuzodoa, wakikukatisha tamaa, unacho cha kusimama nacho? Unajijua, unajitambua, unafika hatua unajiamini. Bila kujua hivyo, huwezi kufanya chochote kwenye hii dunia. Watu wengi hamjui hii dunia ilivyo. Hii dunia sio dunia ya kukaa wakati hujui unakokwenda. Utapelekwa usikotaka. Hii dunia sio dunia ya kukaa hujui unakotoka na hujui unakokwenda. Hujui unalofanya, hujui. Kama wewe hujui, wenzako wanakwenda mjini, wewe unakwenda Nkuhungu. Kwa wakikwambia twende mjini, unaacha kwenda Nkuhungu, unakwenda mjini. Ukifika mjini, twende pale tukaibe, unaenda kuiba wakati hujawahi kuiba. Wenyewe wanajua namna ya kukimbia wanapobabatizwa. Wewe hujui. Siku hiyo ndio utakayokamatwa, siku hiyo ndio utakayowekewa matairi na kuchoma moto, wakati wewe hujawahi kuwa mwizi, kwa sababu hujijui, hujielewi. Unaenda tu popote, unakuwa kama dodoki nalobeba kila kitu. Chochote wanachokuwa wanakiweka hapo unameza tu. Hujijui wewe ni nani. Anayejijua haendi kwa mkumbo, haendi upepo unakokwenda. Anayejijua hapelekeshwi na upepo, maana anasimama kama yeye, anajijua mwenyewe, anajiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia hata shuleni, wako watoto wa aina mbili. Wako wanaojijua, ni wajasiri, hawaogopi. Anaweza akawa kuna watu warefu, wakubwa, wenye miili mikubwa kuliko yeye, lakini thubutu watafute kumpiga, watashangaa watakachokiona. Pamoja na kwamba ni kadogodogo, kanajielewa, huwezi kumchezea, huwezi kuiba kitu chake, huwezi kumnyang'anya, anajielewa. Ukishajielewa Huwezi kuogopa watu wala huwezi kudharaulika, kwa maana unajielewa wewe ni nani. Hebu sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikijielewa na kujiamini, sitegemei walivyo nyumbani kwetu. Najielewa na kujiamini kwa kuwa najifahamu mwenyewe mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mdogo mdogo, ninajiamini. Hata kama ni watu wengine sijui wakoje, najiamini. Ndio maana ya kusimama kwa miguu yako. Ukisimama kwa miguu yako kwenye biashara, lazima utatoboa. Ukisimama kwa miguu yako kwenye huduma, lazima utafanya mambo makubwa. Ukisimama kwa miguu yako hata kwenye ndoa, utafanikiwa. Hapo angalia mdada mwingine anaweza akaolewa, lakini akiambia mwanaume wako au hatumuelewi, sijui yukoje, kichwa chake sijui, macho yake sijui, tayari anaanza na yeye kuamini wanayoyasema. Sasa uliolewa naye wa nini? Yaani naanza kuelewa wewe akili yako bure. Lakini wewe unajua kwa nini uliolewa na huyo mtu. Watu wakianza kukuletea maneno yao unawaambia nisisikie unaongea hayo maneno tena. Urafiki utaisha leo. Ananyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unadhani kama mtu huyu angekuwa hafai mimi ningeolewa naye? Hivi unanionaje hasa? Unaelewa akili yangu ilivyo? Ningeamua kuolewa na mtu huyu kama simuelewi kwamba ananifaa. Wewe kama humuoni wewe unamwona hakufai, ni vizuri ili usiniingilie ndoa yangu. Toka kwanza nisikuone. Huyo ndiye anayejielewa, amesimama kwa miguu yake. Lakini asiyejua kitu kizuri ni nini mpaka aambiwe na mtu. Maana yeye ni kwa kukopi. Kukopi na kupesti basi. Akili yake mwenyewe hana. Akili zake zote ni za kuambiwa. Hana akili yake mwenyewe. Huyu mwanamume wako hafai kabisa. Kwa hiyo jioni analeta timbwili, anaondoka. Huna akili yako mwenyewe, hautafanikiwa. Sijui mnanielewa? Wewe hapo haikuhusu, ndio maana unashangaa mfano huu nautoa. Lakini wako watu tena ni wengi walio hivyo. Mwanamke gani huyu umeoa? Kwanza kukaa tu nyumbani sio wanaume. Lazima uwe unatoka toka. Mwanamke anakutawala huyu. Halafu wewe kwa sababu na akili za kuambiwa, halafu ni dodoki, huna akili yako mwenyewe, na wewe unasema ngoja nimuonyeshe mwanamke huyo. Unaanza kutoka, unaenda kufanya mambo ya ajabu. Maisha yako hayatafanikiwa. Ngoja nikupe story simulizi moja. Wameitoa kwenye mtandao, lakini ina kitu cha kujifunza. Kijana mmoja alikuwa na kazi kwenye ofisi moja. Akaja dada mmoja anasoma. Wamekuja kwa ajili ya mazoezi ya kipindi. Haya mazoezi wanayofanyaga wanavyuo wanavyokuja. Huyu mkaka kwa sababu hana akili zake mwenyewe, ana akili za kucopy and paste. Akaona yule mke wake aliyeko nyumbani, kwa kuwa ni form 4 tu, hajawahi kwenda form 6, hajawahi kwenda chuo kikuu, eti kwa hilo tu akamdharau mke wake. Akaona mdada ametoka chuo kikuu, akaona kwamba huyo ndio wa maana. Nisikilize kwa makini. Huyu mkaka akawa anamfanyia visa vingi sana mke wake halali. Wakiwa na sherehe yoyote ofisini, wenzake wote wanakuja na wake zao, lakini yeye anaenda na huyo mchapuko wake wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, anakwenda naye. Halafu wenzake wanamtia moyo eti huu ndio wanaume. Ujinga ujinga kwa unakaa tu unasikiliza mambo ya mke wako, lakini wao wanawake zao, ila yeye awathibitishie ni mwanaume kwa kufanya jeuri kwa mke wake, ila awe na huyo mdada wa chuo kikuu. Kwa hiyo wanakula pesa zake, anatoa yeye, aonyeshe kwamba yeye ni mwanaume. Anatoa pesa za pombe, pesa za kula nyama choma, pesa za kula kuku, Pesa za nini? Anafanya mambo hayo yote. Siku moja mke wake anaumwa. Yule mke wake ameumwa kweli kweli. Mke wake anampigia simu, hapokei. Anasema ni wivu tu. Wivu tu wa huyo mwanamke. Anapigiwa simu, kumbe shida kwamba mwanamke anaumwa sana. Siku moja akapita nyumbani. Kapita nyumbani, lakini kwenye gari kaacha marafiki zake, na mmoja wao ni huyo mchepuko. Kwa anaenda anamkuta mtoto ndio ana simu. Anamwambia, wewe kwa nini unakaa na simu ya mama yako? Akasema, mama ameniambia nikupigie simu kwa maana anaumwa sana. Akaanza kuwa na wasiwasi. Alivyoenda chumbani anamkuta mke wake anaumwa hali ya kufa. Akawaza amchukue ampeleke hospitali. Lakini mwanamume huyu alivyokuwa amembeba mwanamke ampeleke hospitali, alivyofika tu pale kwenye gari, wenzake wakaanza kumcheka. Wewe huoni kwamba gari limejaa? Halafu huyu mwanamke atakaa wapi? Na hasa yule mchepuko ndiye anayeongea tena kutokea kwenye mapua. Atakaa wapi huyo? Na yeye mwanaume kwa kuwa akili zake zimekamatwa, hana akili yake mwenyewe, hajasimama kwa miguu yake, ana akili za kuambiwa. Akili za kuambiwa changanya na zako. Jamani, hata Mheshimiwa Kikwete alishawahi kusema hivyo. Akili za kuambiwa lakini changanya na za kwako. Huyu mtani wetu aliongea maneno ya angalau leo tunaweza tukamsikiliza. Kwa sababu sisi watu wa pwani tunawaona kama vile, yani tu watu tunawaona kama namna fulani. Lakini huyu siku hiyo aliongea kitu kizuri. Alisema ukiwa unaambiwa changanya na nini? Na za kwako. Umeambiwa ndio, lakini tafakari uone unachoambiwa ni kweli. Akaambiwa, wewe bwana huwajui wanawake, anajifanya naumwa, huo ni wivu, muonyeshe wanaume, mwache tu. Na yeye kwa ujinga akamwacha mke wake. Akaita taxi driver aje kumchukua mke wake ampeleke hospitali. Yeye mwenyewe akiwa anasimulia anasema alitoa 20,000 tu ili huyo mwanamke apelekwe hospitali. Sio miaka ya nyuma, miaka ya hapa hapa. Sasa 20,000 hospitali ya sasa hivi utatibiwa vipi? Ameenda anaumwa sana, kwa hiyo ameenda huko amelazwa. Sasa huyu bwana ameenda kwenye pombe amekunywa, lakini ameenda kulala kwa huyo mdada mchepuko. Ameenda kulala huko siku ya kwanza, siku ya pili. Fikiria ni mwanamme mwenye mke na watoto, kama sio akili ya kijinga ni nini? Sasa yuko huko na huyo mwanamke mchepuko, akili kamwambia mke wangu atakuwa amelazwa kwa jinsi alivyokuwa anaumwa, na watoto, msichana wa kazi tumemfukuza, watoto watakuwa wanaishi vipi? Akiwa amelewa sana, akaamua kuanza kuendesha gari. Akiwa anaendesha gari huku amelewa, gari la kwanza lori likamkosa alimanusura. Gari la pili likampiga, miguu yote miwili ikakatika. Alivyoenda hospitali haikuwezekana kuiunga, ikalazimika akatwe miguu yote miwili. Sasa angalia kilichotokea. Huyo mchepuko alikuja kumuona mara moja tu. Uwe na akili mtu wa Mungu. Unanisikiliza, mnaniangalia kama vile hamnioni. Huyo mchepuko alikuja kumwangalia mara ngapi? Mara moja tu, kwa sababu hakuwa anampenda, alikuwa anatafuta pesa zake tu. Kaa ukielewa, wanawake wako wengi tu, lakini mke yuko mmoja tu. Kaa ukielewa, akili yako ikae ikielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mke wake yeye, pamoja na kwamba aliachwa aende kutibiwa peke yake, wala hajapewa pesa za matibabu, Pesa zinatumika huko kwa mchepuko na kwenye pombe, nyama zinaliwa huko, kila kitu kinaliwa huko. Bado aliondoka hospitali, hakwenda nyumbani, akaenda hospitali aliyowekwa mume wake. Na kwa kuwa hakuwa anafanya kazi kwenye mashirika ya serikali wala serikalini, ajira kwenye maeneo ya namna hiyo huwa zina walakini fulani.